Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuja hapa daraja la John Pombe Magufuli ambalo linajengwa kwa fedha za ndani kwa 100%, na nitumie nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulipa hili daraja kipaumbele kikubwa, na kama taarifa ilivyosema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha mkandarasi hatoki site na madai yote ya majenzi ya mkandarasi huyu yanalipwa ndani ya muda ili kazi isimame. Mheshimiwa Rais ametoa kipaumbele kikubwa sana kwa hili daraja, tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mikoa inayotoka huku kanda ya Ziwa, na sisi wana kanda ya Ziwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa faida za kiuchumi na za kijamii ambazo umezitaja, na muunganiko wa SGR ambao na yenyewe imetumia matrilioni mengi, na uwekezaji upande wa bandari, mizigo kutoka nchi mbalimbali duniani ingefika pale. Kama bandari imefanya vizuri lakini hamna SGR, ina maana tunaingia kwenye bottleneck. Lakini SGR na jengo ya kisasa, lakini bandari si uwekezaji wa kutosha, na yenyewe tunaingia kwenye bottleneck. Kwa hiyo tunaona ni namna gani miradi hii mikubwa inavyotegemeana, lakini kwa kuangalia mbali baada ya kufika hapa Misungwi ambako kutakuwa ni kituo kikubwa cha SGR, serikali ya awamu ya tano ikaasisi mradi huu mkubwa wa Kigongo Busisi, na kwa heshima ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwenzi kaka yake. Ndio maana unaona hakuna certificate inakuja hailipwi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe mkandarasi huyu hata kwa masaa ambayo hutoi taarifa huo unakuja kuhakikisha kazi inaendelea, kwa sababu hana sababu zozote za kutoendelea na hii kazi, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hela zote analipa kwa wakati. Kwa hiyo tunamshukuru sana, namshukuru sana, na Mheshimiwa Rais anazidi kudhihirisha na kuonyesha kwa vitendo kauli mbiu yake ya serikali ya awamu ya sita ya kazi iendelee, ambayo inamaanisha kijiti ambacho alikipokea kutoka kwa kaka yake Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ameendeleza pale alikoishia, ikiwemo mradi huu wa historia kwa nchi yetu wa mradi wa Kigongo Busisi. Kwa hiyo tunapozungumzia kazi iendelee, maana ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kama hivi: miradi yote ambayo inatumia mabilioni ya pesa, kazi inaendelea. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kuwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana, lakini binafsi, yani kama maana hata sisi wa Kagera kule hii ndo njia, lakini biashara za kimataifa tutakazokuwa tunafanya na nchi za jirani, hii ndo njia. Kwa hiyo wananchi wa kanda ya Ziwa, hili ni jambo kubwa sana kwetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kipaumbele kikubwa ambacho ametupatia upande wa mikoa ya huku, italeta fursa nyingi sana za kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii kazi iko mikononi mwako. Serikali ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Rais. Changamoto unaweza ukaenda mahali ukasikia sijui certificate imechelewa. Sasa hapa hela haichelewi, ipo. Kwa hiyo tunaomba uendelee kutusaidia na kazi nzuri unayoifanya ya kusimamia daraja hili, basi uendelee kutusaidia na kuwapa surprise. Wakati mwingine wao wanajua kwamba mkuu wa mkoa muda wote anaweza akatokea ili kazi iweze kuendelea. Asante sana.
Asante sana. Asante.